Lillahi rabbil alamin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'du, ahibati fillah, tuko katika mwezi wa Muharram, tuko katika shahrullahi al-Muharram, ambapo kwamba kama tunavyojua ni mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, na mwezi huu ni mwezi ambao kwamba saumu zake ni bora baada ya Ramadhan. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliyoulizwa maswali mawili, ayu salatin afdalu ba'da salati al-maktuba wa ayu siyami afdalu ba'da siyami shahri Ramadhan. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba afdalu siyami ba'da Ramadhan, ba'da shahri Ramadhan, saumun fi shahri llahi al-Muharram. Kwa hiyo mwenye kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Muharram, basi funga yake inakuwa ni bora baada ya Ramadhan. Na hizi ndizo amali ambazo kwamba Muislamu anafaa ajilazimishe kuzifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni qudsi kupokea kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, yani mja wangu bado anajikurubisha kwangu mimi na zile ibada za sunna mpaka linakuwa ni mwenye kumpenda. Kwa hiyo hizi ibada za sunna ndio zinarithisha mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yule mwenye kuzifanya. Kwa hiyo ahbabi fillah, tujihimize kufanya ibada za sunna, na miongoni mwa ibada za sunna ni funga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, huu mwezi mtukufu wa Muharram. Vile vile ahibat fillah, katika huu Muharram siku ya 10 kuna saumu ya Ashura, ambapo kwamba hii saumu ya Ashura Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema saumu ya Ashura ilikuwa ni wajib kabla ya kufaradhishwa kwa Ramadhan, thumma nusikha, kisha baadaye ikafanywa nasakh. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anastadili na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, anasema anna Quraisha kanat tasumu fi hadha al-yawm, walikuwa Maquraish wakifunga siku hii ya Ashura. Fasamahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafunga siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, kisha akaamrisha maswahaba wafunge Ashura. Falamma furidha shahru Ramadhan, wakati Ramadhani ilipofaradhiwa, taraka siyamahu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaacha kufunga. Kwa hiyo hii kufunga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuamrisha kufunga inamaanisha ilikuwa ni wajibu. Kisha baadaye Ramadhani ilipofaradhiwa akaacha kufunga, ikawa Ramadhani ndio inakuwa ni wajibu, hii inakuwa ni sunna. Hivyo ni hadithi ambayo kwamba amestadili al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Lakini al-asahu ni kwamba Ashura haikuwa ni wajibu, bali ilikuwa ni mustahabban, kwa sababu Muawiya radhiyallahu anhu qadima ila al-Madina. Kuna siku moja Muawiya alikwenda Madina, fakhataba an-nas, akatoa khutba. Waqal, kisha akawaambia, ya ahla al-Madina, enyi watu wa Madina, aina ulamaukum, wako wapi maulama wenu? Hadha yaumu Ashura, leo ni siku ya Ashura. Sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha lam yaktub alayna siyamahu wa ana saimu faman shaa sama wa man shaa aftara. Yani hii Muawiya alipofika Madina akawaambia watu wa Madina, leo ni siku ya Ashura, Na siku hii ya Ashura nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba siku hii ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala haja faradhi kufunga, lakini mimi nimefunga, yeye alikuwa amefunga. Faman shaa sama, mwenye kutaka atasoma, atafunga siku hiyo ya Ashura. Waman shaa aftara, na ambaye kwamba hatotaka basi ataacha, kumaanisha ni mustahabu, bali sio lazim. Al-Imam Ibn Rushd rahmatullahi alayhi anasema funga ya Ashura ni muraghabun fihi, ni kuraghibisha watu wafunge siku ya Ashura, na vile vile ni muttafaqun alayhi, ni ittifaq kwa maulama kwamba siku ya Ashura inafaa kufungwa kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga na akawaamrisha masahaba wafunge, tofauti na sunna zingine, sunna ya Jumatatu, funga ya Arafa, hizi zote ziko na ikhtilafu, ni miongoni mwa siyam ambazo kwamba ziko na ikhtilafu. Lakini siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam amefunga kisha akaamrisha watu wafunge. Ikhtilafu ambayo kwamba inapatikana katika siku ya Ashura, Ulamaul Malikiya akiwemo Ibn Rushdi anasema kwamba Ashura ni siku ya 9, lakini Shafi'iyya wanasema Ashura ni siku ya 10 kwa ikhtilafu za maulama. Na hadithi ya Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qadima al-Madina wal yahudi yu'adhimuna yawma Ashura. Alipokwenda Madina Rasulu sallallahu alayhi wasallam akawaona Mayahudi wanaitukuza siku ya Ashura. Faqila lahum fi dhalika faqalu hadha huwa al-yawm alladhi adhhara Allahu fihi Musa wa bani Israila ala Fir'aun. Alipoulizia kwa nini mnahadhimisha mnaitukuza siku hii ya Ashura, wakasema ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Musa na bani Israili kwa Firaun, kwa vitimbi vya Firaun. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akawaambia, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahnu ahaqqu bi Musa minhum, sisi tuko na haki zaidi kuliko wao kwa Musa. Fasamahu ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam, akafunga, wa amara an-nasa bisiyamihi. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ya 10. Lakini Ibn Rushd rahmatullahi alayhi amestadili bado na hadithi ya Ibn Abbas, akasema kwamba imepokelewa kwa Ibn Abbas qal, aliwaambia watu Ibn Abbas ama alimwambia mtu, idha raaita hilala almuharram, unapouona mwezi wa Muharram, fa'dud, hisabu, wasbaha yawma at-tasi' saiman, na ikifika siku ya 9 kuwa ni mwenye kufunga. Faqultu, yule mtu akamuuliza, hakadha kana Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumuhu? Qala na'am. Kwa hiyo hii nayo ni hadithi ambayo kwamba inaonyesha kwamba Ashura ni siku ya 9. Vile vile hadithi ambayo kwamba Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipofunga siku ya 10, maswahaba wakamwambia innahu yawmun yu'adhimuhu al-yahud, hii ni siku ambayo kwamba Mayahudi wanaiadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allah sumna al-yawm at-tasi'. Kwa hiyo hizi ni dalili mbili ambazo kwamba Ibn Rushd rahmatullahi alayhi amestadili kwamba Ashura ni siku ya 9, na maulama Shafi'iyya wakastadili kwamba ni siku ya 9 bado na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo kwamba ndio sahihi, kwa sababu siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimnusuru Musa kwa Firaun ilikuwa ni siku ya 9, siku ya 10 ya Muharram. Kwa hiyo ni ikhtisar kwa siku ya Ashura, kwa funga ya Ashura. Tunachohimiza ni kujihimiza kufunga katika siku hizi. Tukipata nafasi tunafaa kufunga, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouliziwa kuhusiana na funga ya Ashura akasema, ahtasibu ila Allahi, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala an yukaffira sanata allati qablahu, yani mwenye kufunga siku ya Ashura kisha Ashura yake funga yake ikawa ni makbul, basi madhambi yake ya mwaka uliopita inakuwa ni yenye kufutwa.
Kwa hiyo ahibat fillah, tujihimizeni na tuweke nia tuwe tutafunga siku kama hiyo. Vile vile maulama Ibn Hammam Al-Hanafi rahmatullahi alayhi anasema kwamba ni makuruhu kufunga siku ya Ashura peke yake. Unafaa ufunge siku ya Ashura kisha na siku baada yake ama siku kabla yake. Hiyo yote maulama wameizungumzia. Naam, kufikia hapo itakuwa ni ikhtisar, lakini tunaendelea na darsa yetu ya kawaida ya ahkam aljanaiz, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaendelea na abyat mbili ama moja ya Ibn Raslan katika Safwat Zubad. Anasema Ibn Raslan: wadafnahu liqiblati qad awjabu wa sunna fi lahadin bi ardi taslubu. Wadafnuhu, na vile vile kumzika maiti, liqiblat, kuangalia qibla, qad aujabu, inakuwa ni wajibu. Wa sunna fi lahadi bi ardi taslubu. Na vile vile katika Zawaid Az-Zubad amesema wa sunna tastatihu ala almansusi bila bina'in wa bila tajsisi. Ala kulli hal, tunaendelea namna ya kumzika maiti. Maiti akifika katika kaburini, wanaofaa kuingia katika kaburi wanafaa kuwa wanaume. Wanaume ndio ambao kwamba wanafaa kuingia katika kaburini, sawaun kana almayitu rajulan au imra'atan, awe maiti wa kiume ama awe maiti wa kike, wanaofaa kuingia katika kaburi ni wanaume. Liannahu yuhtaju fihi ila batshin wa quwwa, kwa sababu yale mapokezi ya yule maiti yanataka nguvu. Kwa hiyo wanaume ndio ambao kwamba wanafaa kuingia pale, wao ndio ambao kwamba watakuwa ni wenye kumpokea yule maiti. Fakana rijalu bihi aqwa wa lianna almar'ata idha tawallat dhalika, mwanamke akiwa ataingia pale, bana shay'un mimma huwa auratu minha, inakuwa ni aura kwa mwanamke, inakuwa ni yenye kuonekana, kwa sababu mwanamke anafaa akuwe kwake nyumbani. Kwa hiyo mwanamume ndiye ambaye kwamba, wanaume ndio ambao kwamba wanafaa kuingia katika kaburi, wao watampokea yule maiti pale ndani. Qala As-Saidalani rahmatullahi alayhi, al-Imam As-Saidalani rahmatullahi alayhi anasema wayatawalla an-nisa'u hamla al-mayyiti min maghtasiliha ila jinazati, wanawake wanaweza wakambeba maiti katika maghtasili yake mpaka wakampeleka katika janaza. Wataslimaha ila man fi al-qabr, pia wanaweza kumbeba mpaka wakampeleka katika kaburini. Liannahunna yuqaddirna ala dhalika, wanaweza kumpeleka kaburini, hiyo wanaweza. Wakadhalika yatawalla an-nisa'u halla thiyabiha fi al-qabri, vile vile wanawake wanaweza kumtoa ile nguo yule maiti katika kaburi. Hiyo yote inawezekana kwa mwanamke. Lakini Abu al-Husayn al-Imran anasema walam ara hadha lighairihi min ashabina, lakini maneno haya aliyozungumza al-Imamu Saidalani rahmatullahi alayhi hayako katika maulama fuqaha ash-Shafi'iyya. Kwa hiyo hiyo ni wanaume ndio ambao kwamba wanafaa kuingia katika kaburi, wao wanakuwa ni mwenye kumpokea yule maiti. Fa in kana almayitu rajulan, ikiwa yule maiti ni mwanamume, fa aula nnasi biidkhalihi alqabra aulahum bisalati. Kwa hiyo wale watu ambao kwamba wanafaa kuingia kaburini wampokee yule maiti ni wale watu ambao kwamba ni bora zaidi kumswalia yule maiti. Qala Shafi'i rahimahullah, wa yudkhiluhu minhum afqahuhum, yule ambaye kwamba anafaa kuingizwa pale ndani, wanafaa wamuingize mtu ambaye kwamba anajua fiqhi, anajua ahkam. Fa in kana lahu qariban, kwa hiyo yule mtu ambaye kwamba anajua ahkam za kumpokea maiti anafaa ndiye ambaye kwamba aingie pale ndani. Ikiwa kuna fa in kana lahu qariban, ikiwa ako na ndugu zake wawili, ahaduha ab'adu min al-akhar, mmoja yuko mbali na mmoja yuko karibu. Wa kana al-ba'idu faqihan, yule ambaye kwamba yuko mbali anajua ilmu ya fiqhi, fa aula min al-qarib, fa huwa aula min al-qarib alladhi laysa bifaqih, yeye ni bora zaidi kuliko yule ambaye kwamba sio faqih.
Kwa hiyo yule mtu ambaye kwamba anajua ahkam za pale kaburini ndiye ni bora kuingia pale ili kumshughulikia yule maiti. Kwa hiyo pale kwa sababu pale kwenye kabri kunahitajia ilmu na maarifa ambayo kwamba inafaa kufanywa pale kaburini. Ama fa in istawiya fil fiqhi, ikiwa wote ndugu wawili wanajua fiqhi, fa aqrabuhum rahima, yule ambaye kwamba ana ukaribu wake, kama baba yake, kama mzee wake, babu yake, mtoto wake, hao ndio ambao kwamba wanafaa kuingia pale ndani. Azfa wako na nini? Wako na ile ilmu na ahkamu za kisheria. Wa in kana almayitu mar'atan, wa in kana almayitu imra'atan, ikiwa mwanamke ambaye kwamba amefariki ni msichana ama ni mwanamke, fazawju aula biidkhaliha min kulli ahadin, basi mume wake ni bora zaidi kuingia katika kaburi. Ikiwa mwanamke amefariki na mwanamke ameolewa, basi mume wake ndiye ambaye kwamba ni bora zaidi kuingia katika kaburi. Liannahu yahillu lahu min an-nadhari ilaiha ma la yahillu lighairihi, kwa sababu yeye ni halali kumwangalia kuliko mtu mwingine. Fa in lam yakun zawjun, ikiwa hajaolewa, fal abu aula, babake ni bora zaidi kuingia katika kaburi. Thumma aljaddu, babu yake, mtoto wake, yani ile familia yake ndio ambayo kwamba ni bora zaidi kuingia katika kaburi. Ikiwa basi hao watu hawapo, familia yake haipo na hajaolewa, basi falhasiyu min arrijal, falkhasiyu min arrijal, yule khasiyu kutokana na wanaume ndiye ambaye kwamba anafaa ingia. Alkhasiyu ni yule mtu ambaye kwamba hana matamanio, yeye ndiye ambaye kwamba anafaa kuingia pale akampokea yule maiti wa kike, huyo ndiye ambaye kwamba anafaa kuingia. Qala sahibu alfuru', anasema fa in lam yakunu, ikiwa hakuna familia yake, hakuna mtu ambaye kwamba hana shahawa, hakuna mtu yeyote pale ambaye kwamba anafaa kumshughulikia, basi anasema ursilat bihabli, yule mwanamke ile maiti inateremshwa na kamba, inatulikwa na kamba pale chini. Fa in ta'adhara dhalik jaza lil ajanibi thiqat wad'uha, kama haiwezekani hivyo vyote, basi wale watu wa kando wanaweza kushuka. Kwa hiyo hii ni namna ya yule maiti kuteremshwa katika kaburini. Vile vile almustahabu an yakunu adadu man yadfinu witra, vile vile idadi ya wale watu ambao kwamba wanampokea maiti, wanamzika yule maiti pale ndani, wanafaa kuwa ni witr, ima watu watatu ama watano ama watu saba, ikuwe ni witr. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha ta'ala witrun yuhibbul witra. Kwa hiyo inafaa kuwa ni witri idadi ambayo kwamba inaingia pale, kwa sababu imepokelewa hadithi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam lamma mat, wakati alipokufa, adkhalahu alqabra thalatha, watu watatu ndio ambao kwamba waliingia kabr, Al-Abbas wa Ali radhiyallahu anhuma, wakhtulifa fi thalithi faqila innahu al-Fadl bin Abbas wa qila Usama bin Zaid wa huwa sahih. Kwa hiyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipofariki watu watatu waliingia katika kaburini, akaingia Abbas, akaingia Ali, vile vile akaingia Usama ibn Zaid. Hao ni watu watatu. Kwa hiyo ni sunna kuingia watu watatu ama watano witri katika kaburi kumpokea yule maiti. Amma Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhum fahamma dhalik. Abdurrahman bin Auf wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuzikwa, yeye alitaka kuingia katika kaburini, walam yanzil, lakini hakuingia. Pia walmustahabu an yustara alqabr bithaubin inda idkhali almayit, vile vile imependekezwa ile kaburi istiriwe juu bithaubin, na nguo, kuwekwe nguo wakati yule maiti anakuwa ni mwenye kuingizwa pale ndani. Sawau kana almayitu rajulan au imra'atan, awe yule maiti ni mwanamume ama ni mwanamke, ile kaburi pale juu inafaa kuwekwa nguo ikastiriwa, ili asikuwe ni mwenye kuonekana pale ndani, kwa sababu imepokelewa an Sa'd bin Malik radhiyallahu anhu annahu qala lamma dafana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sa'd bin Mu'adh radhiyallahu anhu satara qabrahu bithawbin, wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomzika Sa'd ibn Mu'adh, radhiyallahu anhu aliweka nguo katika ile kaburi yake pale juu. Anasema Saad bin Malik radhiyallahu anhu, wa kuntu mumsikan lihashiyati thawb, na mimi nilikuwa nimeshika kule katika mwisho mwisho wa ile nguo, katika chani ya ile nguo nimeshika. Fa asgha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Usama bin Zaid radhiyallahu anhu faqultu ma qala laka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamnongoneza Usama bin Zaid. Kisha Saad bin Malik akamuuliza Usama alikuwa anakuambia nini? Faqala qala ihtazzat qawaimu al-arshi limauti Saad. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni mustahabu yule maiti kama anazikwa pale watu waweke nguo juu yake. Lakini al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema nguo ile inawekwa ikiwa yule maiti ni mwanamke, ikawa ni mwanamume basi haifai kuwekwa ile nguo kwa ile sitra. Waliannahu la khilafa annahu yustahabbu satruhu bithawbin ba'da al-maut wa 'inda al-ghusl, waliannahu la khilafa annahu yustahabbu satruhu bithawbin ba'da al-maut, kwa sababu maiti akioshwa anawekewa nguo, ndio kwa sababu ile taghayurati yake, ndio vile vile hakuna khilaf, anafaa kuwa ni mwenye kustiriwa katika ile kaburi yake, isije huenda akawa ameharibika yule maiti, amekufa katika maji akawa mwili wake unaharibika, ndio kumestiriwa ili watu isionekane vitu kama hivyo. Na vile vile wa annahu yuhtaju ila halli uqadi kafanihi, vile vile akiingizwa pale kuna yale mafundo, ile kafani inakuwa ni yenye kufunguliwa, vile hizo zote zinafaa kuwa zimestiriwa. Yule ambaye kwamba ako pale ndani ndiye ambaye kwamba anafaa kuona hivi vyote. Pia wayustahabu an yusalla almayitu min qibali ra'sihi, anafaa kuingizwa yule maiti katika upande wake wa kichwa, yani anafaa kuingizwa kichwa kichwa, yani maiti kaburi kwa hapa, yule maiti anafaa kuingizwa kichwa kichwa. Fayudhaa ra'su almayiti inda rijli almayiti min alqabri, kwa hiyo kaburi kwa hapa, huku ni kichwani, huku ni miguuni, janaza linawekwa katika miguu, yule maiti anawekwa katika kichwa, anapitishwa. Hiyo ndio mustahabu. Thumma yusalla almayitu min qibali ra'sihi, hiyo ndio maneno ambayo kwamba amezungumza al-Imamu Ahmad. Lakini al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi anasema tudha'u al-janazatu 'aradan min nahiyati al-qibla thumma yudkhalu ila al-qabri mu'taridan. Al-Imamu Abu Hanifa anasema janaza linawekwa mbele ya qibla, kisha anaingizwa katika upande ule wa qibla. Ala kulli hal, hadithi ambayo kwamba Ibn Abbas amepokea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sulla min qibali ra'sihi, aliingizwa katika upande, aliingizwa kichwa kichwa katika kaburini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba ni mustahabu maiti aingizwe katika kaburini kwa kichwa kichwa, na imependekezwa kwa yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kumwingiza maiti kwa kaburi aseme bismillah wa ala millati rasulillah, aseme bismillah wa ala millati rasulillah, hiyo sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio dua ama ni dhikri ambayo kwamba imependekezwa yule ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kumpokea maiti aseme maneno kama hayo, na hiyo imepokelewa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amepokea na Nabii sallallahu alaihi wasallam, kana idha adkhala almayyita qabra qala dhalika, alikuwa akisema maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingiza maiti katika kaburini. Lakini al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi vile vile kuna dua ambayo kwamba ameiweka, ambayo kwamba ameiandika katika Ummu, na vile vile al-Imam al-Muzani ameinakili katika mukhtasari wake. Kama kuna wakati yule mwenye kumpokea maiti anakuwa ni mwenye kuomba dua hii, anasema Allahumma aslamahu ilaika al-ashha'u min waladihi wa ahlihi wa qarabatihi wa ikhwanihi wa faraka man kana yuhibbu qurbahu wa kharaja min sa'ati ad-dunya wal hayati ila dhulmati al-qabri wa dhiqihi wa nazala bika wa anta khairu manzuli bihi in aqabtahu fabidhanbihi wa in afawta fa anta ahlu al-'afw wa anta ghaniyun an adhabihi wa huwa faqiru ila rahmatik Allahumma ashkur hasanatahu waghfir sayyi'atihi waghfir sayyi'atihi Allahumma ashkur hasanatihi waghfir sayyi'atihi wa'idhhu min adhabi al-qabr wajma' lahu al-amna min adhabik wakfihi kulla hawlin duna al-janna wakhlufuhu fi tarkatihi fi al-ghabirin warfa'hu fi 'alliyin wa'ud alayhi bifadli rahmatik ya arhamar rahimin. Kwa hiyo hiyo ni dua ambayo kwamba al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi ameiweka kwa yule mtu ambaye kwamba anakuwa ni mwenye kumpokea maiti katika kabr. Lakini ile sunna aliyopokea Ibn Umar ni kusema tu bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kisha yule maiti akiingizwa katika kabr, yudhau ala jambihi al-ayman, anaweka katika upande wake wa kulia wa kuvuli anawekwa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha nama ahadukum falyatasawwad yaminahu. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam asema mmoja wenu akilala basi na alale upande wake wa kulia. Huu ndio ambao kwamba anafaa kulala upande huu. Kwa hiyo yule maiti vile vile anaingizwa, anawekwa upande wake, analalia upande wake wa kulia. Walianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam hakadha fu'ila bihi, hivyo ndivyo ambavyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa, na vile vile maswahaba walikuwa wakifanya hivyo, wakiingiza maiti wanamlalisha katika upande wake wa kulia. Vile vile akifanyiwa hivyo anakuwa ni mwenye kuelekezwa qibla katika mwili wake wote. Akilazwa katika upande wa kulia anakuwa ni mwenye kuelekea qibla. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, khairul majalisi mastuqbila bihi alqibla, bora zaidi ya mikao, bora zaidi ya kukaa ni kule kukaa hali ya kuwa umeelekea qibla. Kwa hiyo anaingizwa, anakuwa ni mwenye kuelekezwa qibla yule maiti. Fa in khalafu wa adja'uhu ala janbihi al-aysar wastaqbalu bihi al-qibla jaza. Ama wakimuingiza, wakimlalisha na upande huu wa kushoto, lakini bado anaelekea qibla, hiyo inakuwa ni yenye kutosha, inatosha hiyo, haina shida. Wayustahabu an yusawwada ra'suhu bilabinatin, vile vile kalhayyi idha nama, vile vile ukimweka maiti ni mustahabu, imependekezwa umwekee kama pilo, kama mto katika na udongo, unamwekea udongo kama pilo, unakuwa na mwenye kama mto wake, kama vile ambavyo kwamba tukilala tunajiwekea pilo za kulalia, ndio vile vile maiti pia unafaa kumwekea hivyo. Wayudna ila al-lahadi wayuj'ala khalfa dhahrihi turabun yasniduhu, nyuma yake unaweka mchanga ambao kwamba unakuwa ni mwenye kutegemea kumzuia. Kwa hiyo anawekwa hivyo ili asianguke katika, anawekwa mchanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba maiti anawekwa. Wala tatruku yaduhu tahta khaddihi lima ruwiya anna Umar radhiyallahu anhu qala idha mittu faafdhu bikhaddi ila al-ardh. Ama baada ya hapo anakuwa ni mwenye kuwekwa chini, asiwekwe kitu chochote katika ardhi, anakuwa ni mwenye kuwekwa chini yule maiti. Na ni makuruhu kumzika maiti wa Kiislamu ndani ya sanduku. Ni makuruhu kumzika maiti wa Kiislamu ndani ya sanduku, sio haramu, bali ni makruhu. Au yuj'alu tahtahu mihaddatun au madhraba au madharaba au ghairu dhalika, ama uweke kitu chini yake kisha yule maiti umweke juu, hiyo ni makruh, hiyo ni makruh. Lima ruwiya an Umar radhiyallahu anhu qala idha anzaltumuni fi lahadi faafdhu bikhaddi ila al-ardh, yani anataka akiwekwa katika kaburi awekwe katika ardhi, asiwekwe juu ya kitu chochote. Na vile vile Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu imepokelewa yeye alisema la taj'alu baini wa baina al-ardi shay'a, wakati mnaniweka katika ardhi msijalie kati yangu mimi na ardhi kitu chochote, niwekeni chini katika mchanga. Kwa hiyo hiyo ndio ambapo kwamba ni sunna na ni makuruhu kumzika maiti katika sanduku, lakini ni makuruhu, sio haramu. Kuna halati ambazo kwamba zikiwa ndio unaweza kumzika maiti katika sanduku ama kumweka juu yake kitu. Kwa mfano kama ardhi iko na mvua, iko na maji maji, kumenyesha, ardhi iko na maji maji, ndio unaweza kuweka kitu pale, ndio ukamweka yule maiti kama kuna maji maji.
Wakadhalika almar'atu idha lam yakun laha mahram, vile vile mwanamke kama hakuna mahramu wake pia inaruhusika ukamweka katika sanduku ukamzika na sanduku lake. Yani kuna halati ambazo kwamba zikitokea ndio maiti wa Kiislamu unaweza kumzika katika sanduku, lakini ni makruh. Ama mtu akihusia kwamba mimi nikifariki nizikwe katika sanduku, basi hiyo wasia wake haukubaliki, haukubaliki. Kwa hiyo anawekwa chini katika ardhi, ndio ambapo kwamba anawekwa yule maiti. Kisha vile vile imependekezwa watu waanze kumwaga mchanga na anaanza kuwekwa ule udongo ambao kwamba uko pale ule mchanga. Limaruya an Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu annahu qala isna'u bi kama sana'tum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nsubu alayya labida nasaban wa ahilu alayya turab. Kwanza anakuwa ni mwenye kuwekewa ule udongo. Wayustahabu liman ala shafiri alqabri inda raddi turab an yahthuwa biyadihi thalatha hathayat min at-turab fi alqabr. Na imependekezwa baada ya kwamba watu wameshamaliza kumzika yule maiti, kumstiri pale ndani, kwa wale watu ambao kwamba wako na kando kando ya kabri wachukue udongo mara tatu, wawe ni wenye kutupa katika kabri, mara kwanza, mara pili, mara ya tatu. Hiyo imependekezwa. Thumma yuhalla alayhi turab bilmasahi, kisha baadaye ndio anaanza kusambaza ule mchanga kutumia vile vifaa, kutumia majembe, kutumia na nini kuweka, lakini anaanza kuweka na mkono wake. Limaruya anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam hatha fi qabri thalatha hathayatin min at-turabi fi al-qabr. Imepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaweka kabri, anatumia mkono wake kuweka ule mchanga. Waruya an Fatima radhiyallahu anha annaha qalat kaifa tabat qulubukum an tahthu turaba ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kwamba Fatima wakati walipomaliza kumzika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, imekuwaje? Kaifa, yani vipi, ilikuwaje nyinyi mnamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi, yani nyoyo zenu zimekuwaje? Mlikuwa mkimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa imekuwaje mpaka mnamfikia? Lakini hii ilikuwa ni sunna, amefariki sasa walifaa kufanya hivyo, ndio wakakuwa ni mwenye. Kwa hiyo hii nayo inaonyesha kwamba maswahaba walikuwa wanarusha mchanga kwa kaburini kwanza kutumia mikono yao, kisha baadaye ndio wanatumia vile vifaa. Vile vile wala yustahabu an yuzada fil qabri aktharu min turabihi, kufikia haipendekezi kama utaongeza, unakuwa ni mwenye kuongeza zaidi ya ule mchanga wa kaburini. Yani kaburi imechimbwa mkazika ule mchanga ambao kwamba umetolewa ndio ambao kwamba unafaa kuregeshwa. Haipendekezi kuongeza mchanga wengine, la, haipendekezi kwa sababu ile ardhi, ile kaburi ikuwe juu sana, la, haipendekezi. Yule mchanga ambao kwamba umetolewa unafaa kuwe hivyo hivyo. Na pia kumesemwa, kuna ambao kuna malaika yani, lakini ala kulli hal haifai kuwa unakuwa ni mwenye kuongeza mchanga. Vile vile wayukrahu an yurfaa alqabru fawqa al-ardi raf'an kathira, vile vile ni makruhu ile ardhi ikawa itaunuliwa juu sana, hiyo ni makruhu. Limaruwi an Ali radhiyallahu anhu annahu qala ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alla ad'a qabran mushrifa illa sawaituhu wala timthala illa tamastuhu. Kwa hadithi ya Ali nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinituma kwamba nisione ardhi kaburi imenyanyuka juu isipokuwa niifanye nini? Nikuwe ni mwenye kuiweka sawa. Wayustahabu an yushakhasa alqabru ala wajhi al-ard qadra shibri, yani ile kabri inafaa kunyanyuliwa kidogo tu, sio sana, kidogo tu, liya'lama anna hunaka qabra, ili watu wajue kwamba hapa kuna kaburi, yani inyanyuliwe kuonyesha kwamba hapa kuna kaburi. Walima ruya an al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakr radiyallahu anhuma annahu qala qultu li Aisha radiyallahu anha ummah ikshifi li qabri ishrifi li ikshifi, Li an qabri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sahibaihi. Yani Qasim alimwambia Aisha, hebu nifungulie nione kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahibu wake wawili. Fakashafat li an thalathi quburin la mushrifatin wala latia. Nasema wakati aliponifungulia sijaona kwamba kabri imesonga juu wala iko chini sana, ilikuwa basi ni kidogo tu imewekwa na ule mchanga wake. Waruwiya an Jabir radhiyallahu anhu annahu qala ulhida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nusiba alayhi al-labin wa rufi'a qabruhu ala al-ardi qadra shibrin. Kwa hiyo kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imenyanyuliwa shibri moja, imenyanyuliwa kidogo. Wa yustahabu an yusattaha al-qabr, vile vile imependekezwa kaburi iwekwe miraba minne kama hivi. Hiyo imependekezwa iwekwe kama rectangle hivi kaburi. Lakini Abu Ali Tabari rahmatullahi alayhi anasema al-aula an yusannama wa bihi qala Abu Hanifa, yani bora zaidi iwekwe kama ile nundu ya ngamia, iwekwe, isiwekwe hivi, iwekwe kama nundu ya ngamia. Lakini ala kulli hal zote hizo ni ikhtilafu za maulama, lakini imepokelewa hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sataha qabra ibnihi Ibrahim wa rasha alayhi alma wa wada'a alayhi hasa min hasa al-arsa. Yani Rasul sallallahu alaihi wasallam kabri yake ya mtoto wake alifanya murabba, sataha, akaifanya hivi ya imekuwa ni ya pembe nne, rectangle hivyo ndio kwamba alifanya, kisha akamwaga maji. Ama ile ambapo kwamba amesema Abu Ali Tabari, pia hiyo inaruhusika kwa sababu zipo dalili ambazo kwamba ni maarufu zinajulikana. Vile vile wayustahabu an yurasha ala alqabri alma, ukimaliza kuzika basi imependekezwa unamwaga maji. Wayudha alayhi alhasa, unaweka zile kokoto ama ule mchanga ambao kwamba ni mgumu, hiyo inawekwa hivyo. Kisha yani yale maji ili ule mchanga usikuwe ni wenye kupeperuka, lakini kama ni mchanga ambao kwamba unakazanisha, basi unaweza kuacha pasi na kumwaga maji. Pia vile vile wayukrahu atajassus alqabr, atajassus alqubur, pia vile vile ni makruhu kuirembesha ile kabri, unakuwa ni mwenye kuiweka marembesho, hiyo ni makruhu. Lima rawa Jabir radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam la yuq'adu, qala la yuq'adu ala qabri, juu ya kaburini watu hawakai, wala yubna alayhi, na wala kaburi haijengwi, wala yuqassasu, yani la yujassasu, na wala ile kaburi hairembeshwi. Yani ukishaiweka ukimzika, basi haijengwi. Na kujengwa huku ni kule kujenga juu ya kabri, ama kujenga ndani, kwa mfano mchanga, yani ile kabri mchanga wake uko na majimaji unaanguka anguka, ndio unakuwa ni mwenye kujenga ili ule mchanga ukue ni strong. Ama kujenga juu yake, hii ndio ambapo kwamba inakuwa ni haramu. Kwa hiyo kule Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekataza kurembesha kabri, walkitabati fiha, kuiandika ile kabri na kukaa, zote hizo amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unairembesha kwa nini na yeye ameshakufa. Wa amma albinau ala alqabr fa in buniya alayhi baytun au qubba, ama kujenga juu ya kabri, ukijenga juu ya kabri juu yake nyumba au qubba, fa in kana dhalika fi maqbaratin musabbala lam yajuz. Kujenga juu ya kabri, kwa sababu hapa kuna kaburi, ukajenga nyumba yako ama ukajenga kuba hapo, hiyo ikiwa ni katika sehemu za makaburi ya jamii, hiyo haifai, kwa sababu yudhayiqu ala ghairihi, inakuwa unachukua space kubwa, hiyo haifai. Qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i anasema wa ra'aytu min al-wulati man yahdimu bi Makkah ma buniya biha. Anasema Imam Shafi, niliona Maka wale maulati viongozi wakivunja zile ardhi, zile kaburi ambazo kwamba zilikuwa zimejengewa Maka. Walam ara min alfuqahai man yuibu alayhi dhalika, na wala sikuona Mafukaha ambao kwamba walikuwa wanatoa aibu, yani wanaibisha kile kitendo, bimaana zikuwa zimejengwa zinakuwa ni zenye kubomolewa. Lakini kujenga kule, wa in kana fi mulkihi ama fi milkihi, ikiwa ni katika sehemu yake, milki yake, jaza lahu, inafaa ajenge vile ambavyo kwamba anataka, ni kabri yake atajenga vile, liannahu la yudhayiqu ala ghairihi. Lakini ikiwa ni sehemu ya watu kuzikana, basi haifai kujenga. Ala kulli hal, hizi ni ikhtilafu ambazo kwamba maulama wameziweka, na haya ni madhhabu ambayo kwamba madhhabu Shafi'i ambayo kwamba inaruhusu hivi. Kisha maiti idha dufina almayitu qabla salati alayhi, maiti anapozikwa kabla ya kuswaliwa, sulia ala alqabri, anaswaliwa juu ya kabri, anaswaliwa, amezikwa, watu wataswali huku atamswalia, hiyo inasihi, ataswaliwa kwenye kabri, ataswaliwa pale pale kwa kaburi. Kwa hiyo na ni haramu. Al-Imamu Nawawi anasema yahrumu dafn qabla salati, ni haramu kuzika maiti kabla ya kumswalia. Lakini wakifanya hivyo, wakimzika, labda hakuna mtu wa kumswalia, wakamzika pasi na kuswaliwa, basi haijuzu kumtoa yule maiti mkamswalia, la, bali mtakuwa ni mwenye kumswalia pale juu, hiyo hakuna shida. Kama vile kuswalia salatul ghaib, ile swala ya janaza ya mtu ambaye kwamba ni ghaib, basi hiyo hakuna shida. Na vile vile dufina bighairi ghuslin, anapozikwa pasi na kuoshwa, au wujiha ila ghairi alqibla, ama amezikwa hajaangalia qibla, hajaelekezwa qibla. Fa in khifa alayhi taghyiru, wakihofia kwamba huyu maiti anakuwa ni amebadilika, mwili wake umebadilika, basi hatotolewa, ataachwa. Lakini ikiwa wamemzika na wamejua huyu hajaoshwa wala hajaelekezwa qibla, basi na bado hajaharibika, basi anatolewa, anaoshwa, anaelekezwa qibla, anakuwa ni mwenye kuzikwa. Ala kulli hal, al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema ikiwa bado hajamwagiwa mchanga, basi hafai, anafaa kutolewa, lakini ikiwa ameshamwagiwa mchanga, basi haifai kutolewa tena. Ama akazikwa pasi na kafan, amezikwa hivi mwili tu hajakafiniwa, basi hapo pia kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, hatotolewa kwa sababu ile kafan ni kumstiri yeye na ameshastiriwa pale, hakuna shida. Lakini kauli ya pili, atatolewa akafiniwe tena. Ala kulli hal, zote hizo ni ikhtilaf za maulama. Kama vile mtu amezikwa sehemu ambayo kwamba sio sehemu yake, mwenyewe amekuja anataka sehemu yake, pia kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza, mtamtoa mumpeleke sehemu nyingine. Kauli ya pili, mtamwacha pale pale kwa kuchunga ile heshima ya yule maiti, mta kama ni kumlipa basi. Ama ikiwa ataachwa mpaka akuwe ni mwenye kuoza na kuharibika, basi hiyo inakuwa ni hivyo. Ala kulli hal, ikhtilaf za kuzika ziko nyingi. Ama fa in waqa'a fi alqabri shay'un lahu qima, mfano unachimba kaburini ama unazika kisha kukaanguka kitu ambacho kwamba kiko na qima, yani ni kiko ghali, kina thamani, kimeanguka chini, nubisha ile kaburi, uko na ruhusa ya kuifuka. Yani kwa mfano mtu anazika kisha baadaye simu yake kubwa iko na thamani ikaanguka pale ndani, basi ama uko na haki ya kuchimbua kaburi ukachukua kile kitu chako, kisha baadaye ukakitoa. Lima ruwiya anna al-Mughira bin Shu'ba taraha khatamahu fi qabri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda dafni. Mughira radhiyallahu anhu, wakati anazikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alirusha pete yake katika kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati sasa inazikwa akasema kuna pete yangu. Baada ya hapo akafukua kaburi, akafungua, akachukua pete yake. Kwa hiyo hiyo ni imeruhusika. Na alipouliziwa kwa nini imekuwa hivyo, Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu akasema ana aqrabukum ahadan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Athari hiyo ameiandika al-Imam Ibn Kathir fi Irshad al-Faqih Lakini al-Imam an-Nawawi katika al-Majmu' anasema gharibun dha'ifun, kwamba al-Imam Ahmad, al-Imam al-Hakim anasema kwamba la yasihu hadha al-hadith, kwamba hiyo hadithi haisi. Lakini imependekezwa kama kuna kitu ambacho kwamba kimeanguka na kina thamani, unaweza kufungua kabri ukakuwa ni mwenye kukitoa. Wa in ibtala almayitu jawharatan fa in kanat li ghairihi shuqqa jawfuhu, yule maiti ikiwa amemeza dhahabu, ikiwa sio zake, basi anakuwa ni mwenye kupasuliwa, zinakuwa ni zenye kuchukuliwa. Ama zile dhahabu ama kitu za thamani ikiwa ni zake, sasa hapo kuna kauli mbili, yushaqqu jawfuhu wa tukhraj, inatolewa, inakatwa, inatolewa, kwa sababu hiyo itasaidia katika wale waliokumrithi. Kisha ya pili, la tukhraju, anaachwa, liannahu atlafaha fi hayatihi, hiyo inakuwa inaachwa. Kisha wa in matat almar'atu wa fi jawfiha janinun yataharrak, ama akifariki mwanamke ambaye kwamba ako na mimba, ako na mtoto na yule mtoto anataharak, yani bimaana ni mzima. Qala Abu al-Abbas ibn Surayj rahmatullahi alayhi, yushaqqu jawfuha, ama jufuha, inakuwa ni yenye kupasuliwa, wa yukhraju, na yule mtoto anakuwa ni mwenye kutoka, kutolewa. Lianna hurmata alhayyi akidun ama akadun min hurmati almayyit, kwa sababu huu hai yani uhai huu umeonekana kwamba mtoto wako hai, basi anakuwa ni mwenye kukatwa na kutolewa. Lakini baadhi ya Shafiia wanasema yundharu fihi, watakuwa ni mwenye kuangalia, watakuwa ni mwenye kuangalia ikiwa inaruhusika, ikiwa huyu mtoto tukimpasua, huyu mama tukimpasua, tukimtoa mtoto ataishi, basi ukhrija, atakatwa, atatolewa. Yani wanaangalia kama huyu mtoto, yani hii mimba yake ujauzito wake ni miezi 6 ama ni miezi mingapi, wataangalia. Akitolewa ataishi, watamtoa, ama isiyokuwa hivyo basi. Ama wakiona kwamba huyu mtoto tukimtoa hatoishi, basi fa innahu la yukhraju, hatolewi, hatolewi, ataachwa, hakuna faida ya kutolewa. Ala kulli hal, Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi masala kama hayo pia ameyazungumzia katika sharhi ya 40 Nawawiyya. Ipo hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, inna ahadakum yujma'u fi batni ummihi 40 yawman, amezungumzia katika sharhi yake masala kama hayo. Ukiyataka zaidi utaenda utayapata, lakini hautomzika yule mtoto, hautomzika pale mpaka uhakikishe kwamba huyu mtoto amefariki, yani utahakikisha kwamba amekuwa maiti. Ama kumtoa maiti katika sehemu kumpeleka sehemu nyingine, umemzika hapa yani maiti amefariki hapa, hiyo hakuna shida. Amekufa Nairobi, anapelekwa sehemu za Mombasa, amekufa, hiyo pia hakuna shida. Lakini aula zaidi ni kuzika ile sehemu ambayo kwamba amefariki. Qala Sheikh Abu Nasri, laysa fi naqli almayyit min baladi ila baladi nasu lishafi'i rahmatullahi alayhi. Al-Imam Shafi'i hakunakili, hakuzungumza, hana nas katika umma aliyozungumza maneno ya kunakili maiti kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine, hayazungumza. Lakini nukila fil majmu' al-Imam an-Nawawi ameinakili katika Majmu' an sahib al-Hawi Abul Hasan al-Mawardi qala ash-Shafi'i, amesema kwamba yeye hapendi illa an yakuna biqurbi Makkah au bil Madina au bait al-Muqaddas, yani kunakiliwa kwa maiti unless kama mtu amekufa karibu na Makka ama na Madina ama Baitul Maqdis, au ndio anaweza kuletwa hivyo, lakini kusafirisha na kufanya nini hiyo, fayakhtaru an-naql ilayha li fadli ad-dafn fiha. Ama hayo mengine hakuna nasi aliyozungumza al-Imam Shafi.
Lakini Abul Husayn al-Imrani anasema walladhi yushbihu indi annahu yukrahu, ama kuna kili maiti inda Abul Husayn al-Imrani, hiyo ni makruhu. Waruwiya dhalika an Aisha radhiyallahu anha وسئل الزهري محمد بن شهاب الزهري رحمة الله عليه سئل فقال قد حمل سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه وسعيد بن زيد رضي الله عنه من العقيق إلى المدينة. Wamebebwa Saad ibn Abi Waqas wa Sa'id bin Zaid wakabebwa kutoka Aqiq wakapelekwa Madina kuzikwa. Kwa hiyo hapo hakuna haramu, lakini ni makruh, ni makruh. Na vile vile anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bita'jili dafni almayyit, ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufanyiwa haraka kuzikwa maiti, basi kumsafirisha kumpeleka huku, hiyo inakuwa ni kule kumchelewesha. Ala kulli hal, sio haramu bali inakuwa ni makruh. Kisha watu wanapomaliza kuzika, Al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema wa idha faragha min ad-dafni faqad akmala, anapomaliza kuzika basi imeshakamilika. Wa yansarifu man shaa, baada ya hapo anakwenda ameshamaliza kuzika. Qala ashabuna, baadhi ya ashabu Shafi'i wanasema wa fil insirafi arba masail, yani hii insiraf iko na masala manne. Ahaduhunna, mojawapo, idha salla wansarafa falahu thawabun, yani wanapomaliza, anapomswalia yule maiti akaenda zake atapata ujra. Hiyo ndio ya kwanza maana ya insiraf. Athania, idha salla alayhi wantadharahu hatta yusawwada fi alqabri wansarafa fahadha afdalu min alawwal. Ya pili insiraf, anapomswalia kisha akaenda mpaka kaburini akawekwa chini ya kabri akalazwa akaenda zake, hiyo ni bora kuliko ile ya kwanza. Athalitha, ya tatu, an yaqifa hatta yufragha min ad-dafn, aende asimame maiti yazikwe awekwe mchanga mpaka baadaye akaenda zake, hiyo ndio bora kuliko zile za pili, za kwanza mbili. Lima rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man salla ala janazatin falahu qiratun wa man shayya'aha hatta qadha dafnaha falahu qiratan ahaduhuma au qala asgharuhuma mithlu jabali Uhud. Hiyo ndio manufaa, hiyo ndio fadhila ya kwenda kuzika. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu fadhakartu dhalika libni Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma fa arsala ila Aisha radhiyallahu anha fasalaha an dhalika faqalat sadaqa Abu Hurairah. Faqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma laqad farratna fi qararitan kathira. Kisha ya nne, an yaqifa ba'da ad-dafni wa yad'u lilmayit wa hadha al-afdalu min al-awwalayn. Kwa hiyo vile vile ya tatu, insirafu inamaanisha anasimama, anamswalia, anampeleka, amezikwa maiti, wamemfukia mchanga, kisha baadaye anasimama anamwombea na dua. Hiyo ndio inakuwa ni bora zaidi. Qala ash-Shafi'i rahimahullahu fil ummi wa kana ba'dhu man madha indana min ahli al-ilmi ya'muru ahla al-mayyit idha faraghu min ad-dafni, na ilikuwa baadhi yetu, baadhi wale ambao kwamba wampita watu wa ilmu, ilikuwa wanawaamrisha watu wa maiti wanapozika, an yaqifa inda qabrihi bimiqdari ma yunharu jazur, yani walikuwa wanaamrisha mtu akizikwa wale watu wa maiti wasimame kumwombea dua yule maiti kwa kiasi cha kuchinjwa ngamia, kwa kiasi cha kutengenezwa yule ngamia. Waqal, na akasema dhalika hasanun illa anni lastu arahum yaf'aluna dhalika alana indana, akasema maneno hayo. Kwa hiyo fayustahabu dhalika, watu wakimaliza kuzika asimame wamwombee dua yule maiti. Lima rawa Uthman Lima rawa Uthman radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana idha dafana mayita. Uthman amepokea hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizika maiti, waqafa inda qabrihi, alikuwa akisimama katika kaburini kwake, waqala istaghfiru li akhikum was'alu llaha lahu tathbit fa innahu al'an yus'al. Hadithi hiyo akhrajahu an Uthman Abu Dawud wal Hakim fi al-Mustadrak wal Bayhaqi fi Sunani al-Kubra wa Ibn Sunni fi Amali al-Yawm wal Layl. Anasema qala fi al-Majmu' Imam Nawawi anasema bi isnadi jayyid, katika isnadi ambayo kwamba ni nzuri. Kwa hiyo hizo ndizo ahkam ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia katika darasa yetu hii yetu ya leo. Wabillahi at-tawfiq. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe ilmu zenye manufaa. Allahumma faqihna fi ddin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fi ddin. Allahumma faqihna fi ddin. Allahumma faqihna fi ddin. Allahumma iftah alayna futuh al-arifin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.